Huku mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 ukipamba moto, kinara wa Azimio Raila Odinga amezidi kuendeleza vita dhidi ya mswada huo, safari hii akiwa eneo la Nyahera, kaunti ya Kisumu, wakati wa ibada ya kumbukumbu ya aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa Luo, Willis Opiyo Otondi.
On the matter of the finance bill, the train has left the station. They either withdraw it or we reject it, and if they push it through by force, maandamano. Sawa sawa.
Odinga anasema kuwa wabunge wake wana maagizo ya kuhakikisha mswada huo haupitishwi katika bunge la taifa.
We have instructed all our members of parliament to stand firm in parliament and do not be intimidated.
Kamati ya fedha bungeni ikiongozwa na mbunge wa Molo Kuria Kimani ilitarajiwa kuhitimisha ripoti yake hapo jana baada ya ushiriki wa umma na inatarajiwa kupendekeza marekebisho kabla ya kurejeshwa bungeni Jumanne. Lakini Odinga anashikilia kuwa ataendelea kupigania haki za Wakenya.
That Kenya will not accept any kind of political discrimination that will classify some other Kenyans as second-class citizens. Kenyans will defend their rights. We have told them so many times that the Kenyan horse is tired. Punda ya Kenya imechoka. Punda imechoka.
Kuhusu mazungumzo ya pande mbili, Odinga anasema kuwa mazungumzo hayo ambayo yamesitishwa kwa muda usiojulikana yalikumbwa na udanganyifu kutoka upande wa Kenya Kwanza.
The issues we have put on the table are non-negotiable. And the matter of the bipartisan talks, in our view, are now overtaken by events. We gave them chance to talk to us on the table, but they have not demonstrated sincerity and good faith. And therefore we are past that stage, unless they come back and convince us that they have had a change of mind and heart.
Odinga aliwataka wazee hao kumchagua kwa busara mrithi wa marehemu Otondi na kukashifu mrengo wa viongozi wanaodai uongozi wa baraza hilo. Martin Opio, Runinga ya K24.